Nitakuwa naongea kuhusu kitabu cha Hekima, Proverbs chapter 3. Na sababu ya kuleta hii neno ni kwa sababu kuna watu wa aina mbili katika dunia. Kuna wajinga na kuna watu ambao wanaitwa ni wise. You have to check that in the Bible, ya kwamba kuna werevu na watu ambao wanaitwa foolish. Na mimi naamini ya kwamba Mkristo ni mtu wise. Na hii wisdom ndiyo tutaenda kuiangalia. How do you live wisely? Utaishiaje ukiwa mtu mwenye hekima? So wise living is ndiyo gist, ndiyo kitu ambacho Proverbs huwa inazungumzia. Kwa hivyo kuna hawa watu wawili, wise and the foolish, the righteous and the wicked. Unaweza kugawanyisha watu katika vikundi viwili, wanawake, wanaume. Hakuna mtu wako hapo katikati. Kuna barabara panda na ile konda. Kuna black and white. All these things Mungu ameziweka vizuri, lakini tutaongea habari ya wise living, kuishi kama mtu ambaye ako na hekima katika jina la Yesu. Praise God. So let's go to Proverbs chapter 3. Nitasoma leo mistari miwili peke yake. Ya kwanza na kitabu cha Methali, mnajua kimeandikwa na Solomon, na inasemekana ya kwamba ndiye alikuwa mtu mwenye hekima sana kuliko wengine wakati ule alikuwa anaishi. But I think today there are people who are wiser than Solomon. Kuna wengine ambao hekima iko nyingi kuliko Solomon, ni vile hatuongezei Bible. Na ninaamini wewe uko na wisdom, kwa sababu hata kuna vitu Solomon na akiwa na hekima yake alishindwa na kukonka, na weakness zake tukaandikiwa nyingi ili tuweze kuzishinda. So I think we are wiser when we have Jesus in us, we are wiser even than Solomon. Si Yesu alisema ya kwamba yale akiwa ndani yetu tutafanya mambo makubwa hata kuliko yeye. So I think we are more wiser. So verse 1 and 2, listen to this, na nitaongea tu mambo mawili ya muhimu sana yaliyo katika hii text. Inasema, my son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. And then mwandishi huyu anaposhauri mtoto wake anampatia faida, anampatia promise, for length of days and years of life, and peace will be added unto you. Anamshauri vizuri sana, anasema, my son, usisahau mafundisho, do not forget my teaching. Of course mnajua Solomon alikuwa mtoto wa nani? Wa David. Na ni vizuri ujue kuna vitu huwa zinakuwa past, zinapitishwa kutoka kwa baba zinaenda kwa mtoto, na hiyo ni biblical. Bible huwa inashauri watu watafute hekima even from parents. I wish ningekuwa ninaongea mostly na young people, lakini hata sisi tutachukua hiyo ikiwa ya baraka kwetu. Watu wengi wamekataa ushauri wa cover ambayo inaitwa wazazi, lakini baba ya huyu anamwambia, my son, mtoto wangu, usisahau na mafundisho yangu. Kabla sijaenda sana, kuna three areas ama kuna njia tatu watu wanaweza kupokea wisdom, ama kuna walimu watatu all over, walimu watatu wa hekima. Mwalimu wa kwanza ni tunaweza kusema wise men, Watu ambao wako na hekima, they can teach you wisdom. Watu ambao wako na hekima, they can teach you wisdom, men or women. Number two, teachers of wisdom is at home, nyumbani. Hata Mswahili alisema mtoto umuleavyo hivyo ndivyo akuavyo. So kuna mafundisho kutoka nyumbani. Na jambo la tatu, kuna mafundisho among colleagues, among peers, watu ambao mnashiriki na wao, watu ambao mnakaa pamoja na wao. Those are three sources whereby somebody can get wisdom. Sasa hii tunaona is a wisdom from home, kutoka nyumbani. Baba anaambia mtoto wake kijana, anamwambia usisahau na mafundisho yangu. Shida iko kubwa sana katika ulimwengu saa hii, kwa sababu watu wengine they didn't have fathers. Hawana mababa ambao waliwazungumzia katika maisha yao. Na kama mababa walikuweko, walizungumza negative things. Watu wangapi hapa hamjalaaniwa mkiwa wadogo, ukaitwa nguruwe, ukaitwa ng'ombe, ukaitwa majina baya baya? Mzazi anakuangalia hivi, anakulaani na maneno. Lakini huyu mzazi tunaona hapa anasema, my son, don't forget my teachings. Ni kumaanisha ya kwamba alikuwa kielelezo kizuri, alikuwa a good teacher to the son. Kwa hivyo if you are taught well from home, nakwambia utashinda.
Mimi najua kuna vita baba yangu amenipigania tayari. Kuna vita, baba yangu ni mhubiri hata saa hii anahubiri. Kuna vita zingine mimi nimepaganiwa tu na my father because of him being a preacher. Kuna area zingine naona wahubiri wanang'ang'ana, mimi sing'ang'ani. Sing'ang'ani kuongea, sing'ang'ani, niko na maneno mengi ya kuzungumza everywhere. Maana hiyo vita nimeshindaniwa. Na niko na brother tena ni mhubiri. Na nafikiri every one of my brothers ako na role kwa ile church anasoma. Kwa sababu hiyo vita ilipiganwa na mzee. Sasa shida zingine watu mko nazo ni kwa sababu wazazi wenyu hawakushinda hiyo vita. They were not able to defeat. Kama kuna pepo, kuna demons, kuna altars, kuna vitu nyingi sana katika maisha unaweza kutrace uone baba yako vile alivyoenda, hivyo hivyo ndivyo unavyoelekea. Na ninaomba tutavuja maneno mengine katika jina la Yesu. Lazima tujifundishe pia tukiwa very wise, so that ukiwa na generation una impact vizuri. My cry ni kwa mababa, my cry ni kwa parents, wazazi ambao wana impact watoto wao negatively. Waki impact mtu negatively atakaa hivyo. Kuna watu wengine wako very timid, wengine wako very fearful, wengine they cannot do things for themselves kwa sababu ya vile mzazi alivyowalea. Lakini naomba Mungu atupatie neema katika jina la Yesu. So this is a good father. He's saying, my son, not forget my teaching. Sema, let your heart keep my commandments. Nani ako na ujasiri? Nilikuwa naona hata walimu wengine wakitufundisha kwa shule wanatugonga sana. Wanasema maneno ninayosema muyafanye, lakini matendo ambayo ninatenda msitende. Sasa hiyo ni a very negative impact on a kid, kwa mtoto. Mtoto huwa anasoma kwa kuangalia. Kama unavuta bangi, kama unakula miraa, anatemea mtu mate. Mtu akikasirika anachuna yule mwingine. The same same thing utafanya, itakuwa ni wewe ni role model ya huyo mtoto. So a good father will naturally impact their children. A good father naturally hata bila kumpeleka shule, naturally hata bila kumkalisha chini kumwambia mimi ni baba yako. Unajua wazee hivyo ndivyo tunaongeaga nyumbani. Sema mimi ni baba yako. Rudia, rudia nyuma yangu. I'm your father, I'm your mother. Sasa hiyo kuweka, anataka kuangalia tabia. Naturally anataka kuona your behavior ili awe impacted. That's why the writer is very emphatic kusema ya kwamba wewe mtoto wangu, wewe mambo yale nimekufundisha yashike. So this man is addressing his son na anataka apate hekima kwa njia nyingi. Hii neno ambayo limeandikwa my son kwa Bible, hii Proverbs peke yake imeandika 23 times. So unaweza enda kuhesabu hata wewe kwa wakati wako. 23 times that word is written, my son, my son, my son. Kumaanisha ya kwamba hizi Proverbs ziko na hekima nyingi sana kwa mtu binafsi, kwa mtu na uhusiano wake na baba yake mzazi number one, na baba wetu wa mbinguni. Tutaona hivyo tunapoendelea. So number one, nilikuwa nataka nile hiyo foundation muone ya kwamba vile unavyokaa wewe ni product ya kwenyu. Vile unaongeaga. By the way, hata ile damu uko nayo si ni ya kwenyu? Jameni, si ni ya kwenyu? Na demoni zingine zinafuata wewe, ziko kwa damu. Kuna magonjwa ingine uko nayo na ni ya kwenyu, haina watu wengine. Hata majina yako ingine unaitwa, ni unakuta ya kwamba hiyo kitu inafuata hiyo jina. Sasa ni vizuri wakati mwingine ukija kwa kanisa unaelewa hii history, unaangalia kuna magonjwa ya family, ha? Kuna pepo zinafuata majina ya familia. Kuna vitu fulani fulani tunaweza kuangalia tuseme hii ni kanyumba ka kina fulani. Hiyo inaitwa African theology. Kuna kanyumba fulani ya watu inakaaga hivi, na wasichana wao wanakuaga hivi, firstborn wao wanakuaga hivi, wale wanaitwa nyambura wanafanyaga hivi, na unaweza identify with that. So uko na impact kubwa sana from where you come from. So that is very, very important. And why is instruction to children very important? Ni kwa nini unaweza kuinstruct mtu mwingine mdogo kuliko wewe? Na ni kwa nini ni muhimu? Ni kwa sababu unamprepare for life. Tafadhali mjue hekima inatuandaa kwa sababu ya maisha haya. Mimi siwezi kulea mtoto na kumwambia wacha, wacha, wacha. Wakati mwingine wacha mtoto afanye kitu asome mwenyewe. Ukitaka kulea watoto wabaya sana katika maisha ni wale kila wakati, especially last born. Sijui last born wangapi mko hapa. Last born wakikuoa ama muoane mnahitaji counseling. Watu last born ni usubua kila wakati, maana ameambiwa wacha na kila mtu. Kwa mfano mko wanane kwenyu, ni watu wangapi wamemwambia wacha kitu? Si ni watu nane? Last born wako Wanasubua. Ukiolewa na last born ama uwe last born, ujue sasa ukuje kwa counseling. Kama haujaolewa, kama hujaoa. Counseling inahitajika. Last born wanasemaga wabebwe na wanabebwa na everybody. Kanalia tu kanakaa chini, first born anakabeba, second born, third born, kila kitu ni yeye, kuwa pampered. Anaambiwa wacha, anavalishwa, anasaidiwa, watu wote wanamkimbilia akisema ngee. Sasa hivyo ndivyo alivyo katika maisha. So we are preparing this person for life. Na kuna watu wengine they are not prepared for life. Na ninaomba tuvuje vitu zingine katika jina la Yesu. Uombe tu wiki hii usikose, kwa sababu kuna vitu zingine impact fulani lazima upate hii hekima. Hii hekima nikikupatia this week, kuna vitu lazima uinuke juu yake, hata kama ziko katika misingi ya kwenyu. Unasema this one I refuse, it is not my portion, naiweka chini ya miguu yangu. Kwa nini? Kwa sababu sasa umepata hekima kutoka kwa Mungu. So when we impact children, we impact them to prepare them for life. Na huyu anaambiwa don't forget my law, usisahau na sheria yangu nikiwa baba yako. Don't forget. Kwa hivyo number 1, mwelewe Mungu amepatia wazazi mamlaka. Na kuna mtu mmoja nilifanya counseling na niliona amenisumbua sana. Msiniambie ni kwa nini nilimwambia afanye hii kitu, naenda kuambia. Nilimfanyia counseling na akaniambia baba yake alipokufa alikufa na deni. Na deni hiyo nilikuwa ni hajawahi kumwambia I love you. Na hii Afrika itatua jameni. Ni watu wangapi hapa baba yako amekwambia anakupenda? Ni watu wangapi hapa umeambiwa na mama yako anakupenda? Sisi hatuambiwi watoto wetu hivyo. Mwambia kwenda shule, kula, lala, vitu fane fane. Sasa huyu baba yake alikufa akiwa na deni. Na alikuwa na uchungu sana, maana he was in high school. Very painful. Anaona kuna vitu ambazo hawakusolve na baba yake. Nikamwambia fanya hivi, enda kwa kaburi na umuage. Inaitwa psychological counseling hiyo. Tumwambia enda kwa kaburi na uongee na yeye. Karibu awe mwenda wazimu. Kitu kidogo tukamwambia enda uongee na yeye na umwambie ile maneno ungemwambia akiwa hai. Inakaa crazy lakini ili work. Sijui nilitoa wapi, usiniulize nilitoa wapi. Maana niliona huyu mtu wazimu imemuingia na alipona. Kutoka hapo akaniambia kweli nimepona, nimesaidika. Unajua kwenda kaburini it is not biblical. Lakini sasa tungemfanya nini na ni wazimu inamuingia? Nilisaidia mtu akasaidika na njia hiyo. Sio vitu zote zimeandikwa kwa Bible. Hata kufufua mtu unaweza kufufua na style fulani. Hata kuombea mtu macho, lazima tumuombee na style ya Yesu. Unaweza kumuombea na style nyingine na muujiza utendeke. Unataka kufanya kila kitu kwa karaini. Vitu zingine unavuja mipaka. Unasikiza tu kudani. So nikamwambia go. Na alienda akamrelease. Sikuenda na yeye, nikamwambia wewe ende wewe peke yako na uniambie kama umeenda. Ati akamrelease, wakaongea, akamwambia maneno, akalia. After that the guy is healed. Sasa hii ni daktari tunazungumza. Ame rise in life kwa sababu mzee alikufa na deni. So usisahau sheria za baba yako. Babako mzazi ako na impact, amewekwa pale na Mungu as an authority. Na all over the Bible, Exodus 20 verse 12 inasema habari ya watoto kuwa watiifu kwa wazazi. It is there. Ephesians chapter 6 verses 1 to 3. Hizi ni zile scripture tumesoma tangu tukiwa Sunday school. Why were they inscribed in God's word? Kwa sababu huyu ni mtu aliye na authority divine, amepewa na Mungu mamlaka juu ya maisha yako. Kuna ahadi imeandikwa pale. Bible inasema utaishi siku nyingi, utakuwa na maisha marefu, for length of days and years of life. Jambo lingine ni amani. Ukishika sheria za baba na mama, ukishika sheria za mzazi wa hapa duniani, unapata maisha marefu. Hebu tuamini hivyo katika jina la Yesu, because it is in God's word. Na kama umelaani mzazi, kama umepiga mzazi wako kwa maneno, kama umemkosea heshima, uende urekebishe. Njia moja ni kutubu mbele za Bwana, alafu enda ureconcile. Mungu atakuongezea miaka. Hii imeandikwa kwa Bible ili tuwe na hekima ya kuongeza maisha yetu. Haleluya. Lakini kama hautaki, unaweza kukaa na wewe ukatwe miaka kadhaa na ma stress. Hata watu wengine vile mnakaa town, ile kitu imefanya mkae bila amani ni kwa sababu mlikosana nyumbani. Vile uliondoka nyumbani, wengine waliondoka kwa kupigisha milango, wengine kusema nitaenda. Na kuna kijana mwingine aliambiwa hivyo na mzazi. Alitoka nyumbani kwa fujo, na mzazi akamwambia wewe enda tu, lakini hautarudi hapa na suruali mbili. In other words, hautanunua two trousers. Na alienda na alikuwa anarudi hapo tu na maviatu zingine zimeraruka miaka nyingi. Mzazi wacha kucheza na yeye wa kidunia, ako na maisha marefu.
As a promise. Ako na amani as a promise. In other words, you can note this, you can be blessed on earth. Unaweza barikiwa hapa duniani na ubarikiwe wapi? Mbinguni. Baraka zinatoka duniani na zinatoka mbinguni. Mtu yoyote ambaye ako balance na hiyo njia ata succeed. Mtu ambaye ako blessed here on earth, mzazi wako anakuambia enda my daughter, enda my son, eh? Enda ufaulu. Ukienda na hiyo maneno utafaulu, unabarikiwa duniani. Na tena mbingu inasema huyu amebarikiwa duniani na yeye mbingu itambariki. Lakini tusianze na mbingu. Kuna mahali hata katika scriptures Bible imekataza mtu atoe sadaka ambayo ilikuwa ya baba yake. Sadaka ambayo ulikuwa umesema utasaidia mzazi nayo, mama yako ama baba, useme uilete kwa altar, Bible inakataa. Unaambiwa kwanza uende uwasaidie. Kwa nini? Kwa sababu kuna baraka ya duniani na kuna baraka ya heaven. This is very important. Kwa sababu watu wengine, you can try to succeed, you can try to break through. Unafanya kazi kwa bidii, lakini kuna manunguniko kwenye mchanga yenyu, kuna manunguniko kwenye familia, kuna vitu zinakataza usonge mbele. Na wafungua katika jina la Yesu na kuomba ya kwamba tufunguliwe na hili neno. Hata watu wengine wanafanya mimi niko shupavu, I am powerful. Ukienda unarudishwa tu chini, hauna amani katika maisha. So you can be blessed on earth and also you are, ama tuseme hivi, I am blessed on earth and also I am blessed in heaven. Hizo ndizo baraka zile tunataka. So length of days is a promise, na unaambiwa ya kwamba ukiwatii utapokea baraka za amani. Then the other side, God is our father. Let's now relate that, kwa sababu hili neno pia sio la mwanadamu peke yake. Inasema my son. So jichukue kama mtoto wa Mungu. Kama Mungu anakuzungumzia, chukua the other part, now spiritual part. My son, God is speaking to us. Do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. My son, God is our father. Baba wa mbinguni ni baba wetu. Kama wewe ni mwaminio, you have a father in heaven. Unaweza kuwa hauna baba hapa, hauna mama hapa, wote wameondoka duniani. Haijalishi waliondoka namna gani, lakini ningekwambia if you have a relationship with Jesus Christ, God is your father. Na akiwa ni baba yako, basi anakushauri, anakuambia shika sheria yangu. Tuko hapa kwa hii mikutano, tushike sheria ya Bwana, tupate habari za Mungu, tupate mafundisho kutoka moyo wa Mungu. So anataka pia uwe na moyo wa kumtii na kutii zile sheria ambazo ziko well stipulated in his word. How does one become a son of God? Of course, mimi mnajua. Tutafanyikaje mtoto wa Mungu? Hii si ni kuzaliwa mara ya pili. Ni kuokoka, ni kukubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. John 1 verse 12. Biblia iko very clear. Inasema wale wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kama umezaliwa mara ya pili, now you are a son of God. Sasa Mungu anasema mtoto wangu, kubali sheria zangu. Na tena anasema nitakuongezea miaka na nitakupatia amani. Mnajua kile kinafanyika duniani kama watu hawana sheria ya Mungu, kama watu wamekataa mafundisho ya Bwana, hawaishi maisha marefu. Namba 2, hawana amani. Wanarandaranda kila mahali without having peace in their lives. Why? Kwa sababu kuna mahali teaching ya Mungu haijawaingia. Kuna kitu wameenda kombo na sheria ya Bwana. I pray this afternoon ya kwamba we are going to align ourselves with God's word. Tutajiweka vizuri na sheria ya Bwana. Tutajiweka vizuri na kile Mungu anasema. Mungu akisema kitu kinafanyika sheria. So you become a child of God by receiving Jesus Christ as your Lord and Savior. Na mnajua tunaposema Lord and Savior ni kusema wacha awe Mwokozi. Mwokozi ni ya kwamba amekukomboa. Umekubali ile damu ilimwagwa msalabani. Yeye kuwa Bwana ni kumaanisha ya kwamba anatawala maisha yako. Those are two words, Lord and Savior. He's reigning over your life. Umempatia sehemu zote za maisha yako. So when he says, do not forget the law of God, what does it mean? What does it mean? I want to give you 3 or 4 things kwa haraka haraka. Kwa hizi dakika 5 niko nazo. What does he mean when he says, forget not the law of God? Number 1, read God's word in the spirit of humility. Soma neno la Bwana, usilisahau. Read God's word in the spirit of humility. A humble heart. Unajua Mary of Bethany alikaa chini ya miguu ya nani? Ya Yesu. Tuwe na hiyo tabia. I always release every year, huwa na release calendar ya watu kujisomea Bible.
Na ukitaka unaweza kunitisha. Just kitaka karatasi ambayo iko na scriptures zile unastahili kusoma every day. Read it with a spirit of humility. Hiyo utaweka sheria ya Bwana. Number 2, uisome neno la Bwana ama uliangalie sheria ya Mungu with single-mindedness. Mawazo moja tu ya kwamba I will obey. That is what I mean. Single-mindedness of obedience. Mungu ukinizungumzia kwa hii sheria, I will obey. Nitatii kile unasema. Unaweza kusoma na useme na uruke. Have you ever read your Bible? Ukasoma mahali ukaona hapo enyewe ni pagumu, unaruka unaenda kwingine. Ufungua tu Bible unasoma unasema ai hiyo. Every time mimi niko hapa, every time I read the book of Jeremiah, every time I go to the book of Jeremiah, mimi huwa nasikia ni kama kuna upanga unakata moyo wangu. Kwa sababu kitabu cha Jeremiah is very heavy on repentance. Ni kitabu kinataka watu watubu. So when you read it, unasoma number 3, ready for a sword to pierce through your soul. Kuwa tu tayari, utakatwa. Usisome tu kwa kujifurahisha. Usisome tu kama prosperity ndio unatafuta. Usisome tu kwa sababu ya ufanisi wako binafsi. Soma ukiwa na moyo wa kujua neno hili linaweza kata moyo wangu na litoe siri zilizo ndani na mawazo yaliyo ndani, na hiyo utakuta ya kwamba sheria ya Bwana unaishika. Number 4, read with an expectation that his soul will not return empty. Yaani moyo wako hautatoka hapo ukiwa haujaguzwa na Roho Mtakatifu. You not go empty, but the Holy Spirit is going to touch your soul. Unaposoma, read with an expectation that the Holy Spirit will touch your soul. You are not going to live empty. Utaondoka hapo ukiwa na njaa ama ukiwa umepungukiwa. Roho Mtakatifu atafanya kitu katika maisha yako. Na ningependa sasa tukubaliane that this statement muichukue. You are blessed on earth and also you are blessed from heaven. Na hakuna mtu anaweza kukuua, hakuna uchawi. Kwa mtu akikulaani na umebarikiwa nyumbani, hakuna uchawi inafanya kazi. Watu wengi wanalaaniwa nyumbani. Home. Mother anakuambia enda, najifanyaga nani hapa? Your father anakuambia kwenda kabisa. Sasa wewe ujue utaenda kabisa. Enda Kisumu, Mayale, wapi utazurura without a blessing, without peace. Tunabarikiwa kwa duniani na tunabarikiwa mbinguni. Jambo lingine tutakubaliana ya kwamba we are going to live long. Hiyo ni promise ya obedience ya those two authorities. Authority of our parents and authority of heaven. We are going to live long. We are going to know peace in Jesus' name. Tukirekebisha tutajua amani. Tutajua amani katika maisha yetu. I declare those blessings to you in Jesus' name.